Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia John Heche akiongea na gazeti la Mwananchi walitoa msimamo wao kuhusu maridhiano. Kauli ya Chadema ilikuwa kwamba wapo tayari kwa maridhiano endapo masharti mawili yatafuatwa. Sharti la kwanza, kuachiwa huru Lissu, lakini sharti la pili, kuondolewa zuio la shughuli za kisiasa. Makala hii inaeleza mzozo mkubwa ulioibuliwa na kauli hiyo, lakini tutaeleza kama msimamo huu wa Chadema unafaa ama haufai. Sasa tuanze na wakosoaji wa kauli hii. Wakosoaji wa kauli hii wanatoa hoja mbalimbali. Mojawapo ya hoja ambazo wanatoa katika kupinga jambo hili, wao wanapinga kabisa maridhiano. Hiyo ni hoja ya kwanza kwamba hawataki kabisa suala linaloitwa maridhiano yawepo, lakini wanaona kwamba lengo la maridhiano ni kuonyesha kwamba mambo ni shwari, hivyo nchi kupewa misaada. Sasa tutazame sasa upande wa pili kwamba msimamo huu wa mazungumzo ya maridhiano ambao umetolewa na Chadema kuachiwa huru Lissu pamoja na kuondolewa zuio la shughuli za kisiasa. Sasa msimamo huu unafaa ama haufai? Msimamo huu unafaa. Kwanza tunaona kwamba kupitia msimamo huu tunaona Chadema wamechagua uhuru wa mwenyekiti wao Lissu. Tunaona kwamba TunduLissu yuko mahakamani akiwa anakabiliwa na tuhuma za uhaini ambapo adhabu endapo atakutwa na hatia itakuwa ni kunyongwa. Sasa wameamua kuchagua uhuru wa Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo ni chama ambacho kinaonyesha upendo kwa mwenyekiti wake. Unapokuwa na kesi unatumia njia yoyote kutoka, kwa sababu uhuru ni uhuru tu, hata kama umetoka kwa njia gani. Kama uko huru uko huru tu. Lakini mbili, Chadema wamechagua uhai wa chama chao wenyewe. Tunafahamu kwamba shughuli za Chadema zimefungwa. Chadema haifanyi shughuli zake. Sasa wanatoa sharti kwamba liondolewe zuio la shughuli za kisiasa. Sasa likiondolewa zuio la shughuli za kisiasa, maana yake Chadema watajijenga upya na kurudi katika enzi zao. Hebu tafakari, ni chama cha kisiasa lakini hakuna shughuli yoyote ambayo mnaifanya, hakuna jambo lolote ambalo mnafanya, mmezuiwa, hamfanyi jambo lolote. Sasa hapo mnaona inaendaje katika chama hicho? Lakini kupitia kuomba hapa Chadema wamechagua uhai wa chama chao wenyewe. Lakini Chadema wamechagua masilahi ya taifa. Nchi yetu lazima ikae meza moja, tuelewane, tujenge nchi na sio tuwe taifa la watu wanaorumbana kila siku. Kwa hiyo Chadema wanataka kutoka katika huo mlengo wa kurumbana, wamechagua masilahi ya taifa. Kugombana, kuzozana hakujawahi kujenga nchi yoyote. Nchi inajengwa na watu ambao wamekaa, wametulia, wameridhiana, wameelewana. Kwa hivyo ukitazama haya maelekezo ama haya mambo yaliyotajwa na Heche akihojiwa na gazeti la Mwananchi, masharti haya mawili wakisema kuachiwa huru Lissu pamoja na kuondolewa zuio la shughuli za kisiasa, endapo kwa msimamo Chadema wamefanya jambo zuri sana, wamefanya jambo jema, wamekuja na mawazo ya kizalendo. Kwa ni upande sasa wa serikali kuchambua na kuona kama mambo haya yanawezekana ili twende tukakae katika meza ya maridhiano. Sasa wewe una maoni gani kuhusu hili? Tuandikie maoni yako hapo chini ili tuweze kuona kwamba wewe unafikiria kitu gani kuhusiana na jambo hili.